Asanteni sana kwa kuja, na kama alivyotambulisha MD dada Tabasamu, naitwa Gyna na jina langu la kisanii ni Gyna, jina langu la official name ni Regina Kiwele. Ni singer-songwriter, actress, fashion icon, as a designer and model. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kutambulisha event yetu ya Kahawa Night, na event hii itahusisha na kazi zangu zote za kisanaa, lakini pia itakuwa ni platform ya kusaidia wasanii chipukizi ambao pia na wao wanapenda kuwepo kwenye tasnia hii ya mziki. Ningependa nizielezee zaidi kiundani kazi zangu za kisanaa ambazo nitazi showcase tarehe 24 mwezi huu wa 9. Ya kwanza ikiwemo ni mziki ambao niliahidi earlier this year kwamba nitafanya EP yangu, na usiku huu nitaweza kuizindua EP yangu kwenye live performance ambayo nitafanya hapa Little Theatre ikiambatana na some of the works ambazo nimefanya kwenye my modeling sector, lakini pia nitazindua trailer ya filamu ambayo nimeweza kushirikishwa kama lead actress, inaitwa Mulasi, ikimaanisha rafiki kwenye lugha ya Kigogo. Other than that, tutakuwa na fashion runway ambayo itatambulisha my clothing brand ya Kahawa, ambayo during the live performances tutakuwa na fashion runways from models, tutakuwa na performances with dancers, so that is the whole run through ya Kahawa Nights. Well, album is a milestone. I'm not gonna lie. Kama msanii nimeanza mziki mwaka jana, nimetoa wimbo wangu wa kwanza Oktoba, na kiukweli sikuwa na lengo la kufanya album mwaka huu, nilikuwa nina lengo la kuendelea kutoa mziki. Kwa hiyo nikaona instead of kutoa singles every now and then, I'd rather take out an EP ambayo ni extended playlist. Watu wanaweza wakasikiza nyimbo mbili tatu wakati wanaendelea kuenjoy, mimi naendelea kufanyia kazi album. Kwa hiyo album itatoka, lakini not so soon. Plus lengo langu mimi kufanya album ni kukamata watu kama Sauti Sol, kina Alikiba, kina big big artists hivyo nifanye nao album. Kwa hiyo EP I wanted it to be more special, more about me, niweze kuongelea watu waweze kujua Gyna ni nani kupitia mziki wake kabla ya kuweza kufanya this whole grand thing ambayo ni album. So nilitaka nianze taratibu, baby steps.
Hamna sehemu nzuri duniani kama Dodoma kwangu mimi. So that's why nimechagua nyumbani kwa sababu ukiwa nyumbani kaka, mjomba, shangazi watakusaidia katika production. So ni vitu ambavyo nilikuwa navijua na most of the time Dodoma haijulikani kama kwa utalii. Hamna mtu yote anayesema naenda Dodoma kutalii. Sasa kama mimi najua kabisa kuna utalii Dodoma ambao umefumbiwa macho, kwa nini situmii nafasi ndogo nilokuwa nayo ya ku-highlight where I'm from? So it's beautiful place. Watu wanajuaga tu Dodoma kukavu, lakini kuna maji Dodoma, kuna it's just amazing beautiful place to be. So yani kuna wild flowers. Yeah, I was born in Singida, so it's like just the borderline of Singida na Dodoma tulipokuwepo huko. Kwa hiyo tulifanikiwa kujenga set, ilikuwa cheaper, tukajenga nyumba za kizamani za Kigogo ambazo siku hizi hazijengwi tena. So tukajenga kama kijijiji kidogo ambacho ndo tumefilm film yetu huko, tuka scout location maeneo ya huko. Lakini hii film haitokamilika kama hatutopata Serengeti. Like I beg you Mr. Kijazi, tunaomba Serengeti kwa sababu it's very expensive kwenda Serengeti, alafu low budget. Sina mfadhili hata mmoja mpaka sasa hivi, ni hela yangu mwenyewe nipige box Marekani ili nije nifanye film Tanzania. Kwa hiyo yani nataka kutangaza nchi yangu, lakini by myself I won't be able to do it. So I need serikali kuniangalia like okay, nimepewa ubalozi wa film Tanzania kupromote Tanzania, lakini yani I can't just hold the banner sema ina promote utalii without wao kunisaidia mimi ili niweze kujitangaza ki international zaidi, ambao nitakuwa natangaza nchi yangu.
Ni senior manager wa Premier Diaspora Bank. Sisi kama CRDB tumeona tushiriki na Tabasamu katika kuweza kufadhili tamasha la kahawa ambalo Gyna ndio atakuwa msanii, kwa sababu sisi kama CRDB tuna huduma ambazo zinaendana na vijana, lakini pia tunaamini kwamba vijana Ndio taifa la sasa na kwenda mbele. Kwa sisi kama CRDB tumeshirikiana kwa lengo hilo. Kama CRDB tuna huduma za watu mbalimbali kuanzia watoto, vijana, watu wazima na pia makundi maalum ambayo tunaweza tukayahudumia. Ndio sababu mojawapo ya kuweza kushiriki.
Naitwa Lea Tesha, official name. Artist name naitwa Lela. I'm a singer, songwriter, and I'm also automation engineer. I'll be there hiyo siku on 24 September celebrating kahawa na kumsherehekea my sister here as well. So be like open to see me there. I'll be there